Jumuisha kijana na hasa mtaalam wa mambo mbalimbali katika nafasi zozote ambazo zinazojitokeza. Je, hivi sasa nyinyi wenyewe labda si kuna wataalam kule ndani katika baraza la mawaziri ambalo tayari lishajumuishwa, lakini tunangoja litajwe, lakini kuna wale baadhi ya watu ambao walikuwa wamebakishwa mle ndani, si hawa pia ni wataalam? Hamuoni kana kwamba yani pia wao wamejumuishwa katika wito ambao mliotoa nyinyi?
Tunaheshimu sana utaalamu wao, lakini ikumbukwe ya kwamba changamoto ya mtu ambaye ni over 35 si changamoto ya yule mtu between the age of 18 to 35. Tujue mambo ama changamoto kila siku ni dynamic. Kwa hivyo ni vizuri wametutengenezea zile policies ambazo ziko, lakini sisi ndio tuko na reality on the ground. Tukisema mambo ya unemployment ama ukosefu wa ajira, tunajua kwamba every year almost 500,000 graduates wana graduate au wanaenda wapi? Na tunasema kila saa tunasisitiza mambo ya training, training, training. Lakini kama tuna train hizo skills nazo zitakwenda wapi kama tupatiwi nafasi ya kuzitumia ama kuziexecute? Tunaheshimu utaalamu wao, lakini tukumbuke changamoto ya mtu ambaye si youth hataweza ku represent ama ku reflect zile shida ambazo tuko nazo.
Justina, wacha turudi nyuma kidogo kwenye hiki chama chenu. Mnaelewa kwamba asilimia kubwa ya watu ambao hawana ajira hapa nchini Kenya, nadhani takwimu zinaelezea wazi kwamba ni vijana kwenye umri ambao uliutaja hapo. Je, vijana hawa mumeweza kuwashirikisha nyinyi wenyewe kwanza kwamba kutambua kwamba kuna hichi chama cha wataalam ambacho labda wanaweza pata usaidizi wa aina moja au nyingine?
Hawa vijana tumeweza kuwashirikisha ya kwamba tumeanza hii safari kuanzia 2013 ile election iliyokuwa, na kisha tumekaa pamoja kwa sababu vijana hujua kunetwork. 2017 bado tumekuwa na wao, tumeshirikisha na hata tuna vijana over 3000 countrywide. Letu ni kusema ya kwamba tuko ready sasa, tumegrow, tuko ready kufanya kazi na kuimplement future, nini, kuimplement policies ambazo zina reflect ule youth. Sababu ya kwamba leo tunaweza kuwa ni sisi tunapigania, lakini youth wetu utaisha very soon. Tunataka wale vijana ambao kizazi kipya kitakapokuja wajue kwamba tuliwafanyia kazi. Kwa sababu another challenge ni kwamba kuna wale power brokers na cartels, na sisi tukija hapa kwa media ndio tumekuja hapa kumzungumzia rais one on one, tumwambia kwamba tuko na tuone ya kwamba tuko na tuko ready kufanya kazi na kutumikia nchi yetu.
Umetaja masuala muhimu sana ambao ni changamoto ambazo vijana wanakumbana nazo katika ulimwengu wa leo, hususan hapa Kenya. Pia umetaja swala moja ambalo ni kuhusiana na cartels hizi ama yale makundi ya watu fulani ambao wana mshinikizo fulani katika serikali, na umetaja pia kizazi kipya, vijana ambao wanaochipuka hivi sasa. Vipi mnakabiliana na changamoto katika chama chenu hasa kuhusiana na matatizo kama haya? Manake kizazi kipya hichi kinachokuja kinahitaji ajira, kinahitaji nafasi ambayo wanaweza kuweza kupanua labda mawimbi yao na kusonga mbele, kulisongeza taifa kwa katika njia ambayo inayofaa. Lakini kwa upande mwingine kuna changamoto kama za makundi ya watu fulani ambao wana ushawishi katika serikali. Vipi mnapambana na matatizo kama haya, Justina, katika chama chenu hichi cha wataalam?
Manzu, jambo moja ambalo tumeamua na tumeapa ni kwamba we need to be united kama youth. Changamoto ya kwanza ni kwamba youth mmoja akichukuliwa na cartel na apewe pesa, hapo awali walikuwa wanatoroka wanaenda, lakini hivi sasa tumeapa kama wale watu wa Mau Mau walivyokuwa na ile agreement na wakasema sisi we are committed kuliberate hii nchi. Tumeamua kwamba tukae pamoja, kwa sababu leo nikipatiwa pesa na nikule, alafu mwingine kesho. Kwa hivyo our unity ndio our strength. Number two, tumeamua we are not going to deal na cartels ama ku work behind watu. Wacha tujitoe kwenye media, hata nyinyi mtusaidie kama watchdog ya muangalie ile list ambayo itatolewa na rais. Pia nyinyi muweze, kwa sababu muweze ku amplify our voice, sababu it is in the constitution. Na kama tulisema tuko na katiba mpya, jamani tuitekeleze venye ilivyo. Kwa hivyo unity na no, we are not using cartels. Tumeamua tuje through media tumuongeleshe rais, sababu najua he has the heart of the youth. Hata asipotupa PS, hata asipotupatia zote nyadhifa, PS wawili najua anaona, na tutaweza pia kusukuma hiyo agenda yake. One thing that tunajua rais wetu, watoto wake ni age yetu. Kwa hivyo anajua, ajua ya kwamba sisi tunamuona kama baba yetu, na jamani akiacha legacy, Aache ajua kama ametengenezea wale vijana njia. Vision 2030 inakuja, nani watakuwa custodians? Ni sisi vijana. Kwa hivyo tusipopatiwa zile ile opportunity ya kuserve na ndio tuweze kushika the future generation mkono, basi Kenya itakuwa imebaki nyuma kabisa.
Kwanza mumewapa fursa vijana mlionao hapa nchini, wale ambao mnawatambua wao wenyewe pia kujitokeza, manake mumetaja mko na zaidi ya vijana 3,000 kote nchini. Je, ni vipi wanaweza kujitokeza, labda kama ni ndoto ambazo walizonazo, kuna hata kama kuwafikia nyinyi na kuwashika mkono, kuwainua na kuwapeleka katika hadhi ya juu zaidi?
Katika hotuba tuliyofanya asubuhi, tulikuwa tumesema kwamba tutafanya petition Jumanne. Petition itakuwa tutapeleka kule Public Service Commission kuwashinikiza wachukue ma youth, lakini hatukutaka kutaja leo wale youth ambao tunajua sababu si wengi. Tukafungua fursa tukasema kila youth ambaye anajua ya kwamba aliapply kazi get in touch na sisi through Facebook. Tuko na page yetu, atatupata pale Kenya Youth Professionals, hata kuna namba ya simu, atume tu details zake, phone number na ID, na atuambie kwamba ameapply. Ndio hiyo siku Jumanne tukienda kupeleka petition na list ya mayouth ambao wameapply, kila mtu akuwe part of it. Wajua Kenya ni mambo ya open, tunasemanga open tender, did you give opportunities to other people? Kwa hivyo hatuko selfish leo ambao tulikuwa tumeenda Serena. We have opened up the opportunity for more youth ambao ule ambaye ako Turkana, najua pia nyinyi mtatusaidia kupeperusha hii habari, wa get in touch na sisi through Facebook Kenya Youth Professionals, na pia kuna phone number hapo wataweza ku get in touch na sisi.
Kabisa. Kidogo tukirudi nyuma, umetaja mumekuwa tangu mwaka 2013 na mmesaidia baadhi ya wanasiasa ama mmekuwa katika ule mchakato wa siasa ya Kenya kuanzia mwaka 2013 hadi hivi sasa. Je, hizi nafasi ambazo zilitolewa na serikali ama usimamizi wa serikali ya nyuma iliyopita, kwa mfano kazi kwa vijana, miradi ambayo kama kwa mfano zabuni zinazotolewa, kuna zile ambazo kidogo zilikuwa zinaangalia kijana ambaye anayejituma ili pia yeye kumwangalia na kumwinua. Je, nafasi kama hizi katika serikali katika kipindi cha serikali iliyopita ambapo ni mwaka 2003 hadi 2017, muliweza kuzifuatilia nafasi hizi kuhakikisha kwamba kijana yule ambaye mko naye kwenye muungano huu wa wataalam yeye pia anaweza kunufaika?
Kusema kweli tuliweza kuzifuatilia. Tuna vijana wetu ambao walifanya hiyo kazi kwa vijana na pia hizo tenders, na the fact that tuko involved na hizo tenders, tunajua zile bottleneck na red tapes ambazo zinakuwa changamoto, mambo kama financing, mambo kama tunaambiwa kuna LPO financing, lakini saa zingine kuna changamoto ya payment. Kwa hivyo kama banki na finance wanakataa, wanasema bado public entity haijalipa. Hizo challenges tumeweza kuzianalyze na ndio tukasema mambo ya policy making ni continuous improvement. Kwa hivyo sisi ndio consumers ya hiyo tenders, tunajua policy venye iko, tunajua mali loopholes ziko, na tukiingia hapo tutaweza kuboresha. Kwa hivyo tumepartake hizo, and pia kama nchi inavyokuwa, tukiambiwa ati Kenya leo iko middle income, hata sisi tunataka to grow, tuache wengine pia wakikuja kufanya hizo tenders wapate fair policies and fair rules.
Kabisa. Kijana mwenzangu Justina, labda nikikupa dakika 2 tu ya kuishauri serikali ama wasimamizi katika serikali wanaokutazama hivi sasa kuhusiana na kubuniwa kwa baraza la mawaziri, ujumbe wako ni upi kwa serikali?
Ujumbe wangu kama nikirepresent Kenya Youth Professionals ni kwamba Rais, sisi tumeshukuru na tumefurahia ile kazi umefanya, lakini kama venye unasema we need to grow Kenya to a greater height, hata sisi usituache nyuma, wacha sisi youth wako to grow ndio uweze kuacha legacy. Pia kama youth tungefurahi youth ambao wako professionals, tungefurahi tukue na one on one, sababu kuna ile limitation ya cartels. Ukituona sisi tuko ready kuitumikia nchi yetu.
Ema kabisa, asante sana Justina Wamae ukiwasiliana nasi kwa njia moja kwa moja kutoka katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi, mmoja wa maafisa wakuu wa muungano huu wa vijana ambao ni wenye taaluma mbalimbali wamekuja pamoja, shinikizo lao likiwa ni moja tu kwamba serikali iwaangazie hata wao pia na waangalie iwapo labda wanaweza kuchukua wawili watatu vijana ambao watakaotumikia baraza la mawaziri Kama si katika nafasi ya mawaziri, basi wanasema hata makatibu, maanake kuna vijana ambao wenye taaluma ya kutosha na wako tayari kuendesha taifa letu na kupiga hatua mbele. Mtazamaji, tukiachana na mahojiano hayo, shirika moja la kijamii linalofanya kazi yake katika kaunti ya Kilifi limetoa hundi ya thamani ya shilingi milioni 2.1 ili kuwasaidia wanafunzi waerevu wapatao 48 kutoka katika kaunti hiyo ya Kilifi. Baadhi waliofaidika na mpango huo ni wanafunzi kutoka familia maskini waliofanya vyema kwenye mtihani wa kitaifa wa KCPE na kupata nafasi za kujiunga na shule za upili za kitaifa. Shirika hilo kwa jina la Kesho kufikia sasa lina wafadhili zaidi ya wanafunzi 600 kutoka familia maskini. Wanafunzi hao wameahidi kufanya vyema.
Baada ya babangu kufa, wale wakina mama walikuwa ni wanne, wakatengana, kila mmoja yuko na nyumbani kwake. Alafu watoto wa mamangu, mmoja ni bodaboda na pikipiki si lake, afanya kuajiriwa, mwingine yuko class 6, alafu ni mimi ndo nitaenda kule shule, nitaenda kusoma kwa bidii, nije niwe daktari, nisaidie pale nyumbani.
Tumepata changamoto kwa sababu mzazi utataka kumsaidia school fees, kwa sababu hiyo ndo jukumu yetu ya kulipa school fees, lakini unapata wazazi wengine hata transport, hata mambo ya shopping hawawezi. Kwa hivyo sisi wakati tunaenda kufanya home visits, tunaona tunafanya assessment na basi inatubidi to step in kusaidia mambo ya shopping hata transport.
Hatimaye kumalizia taarifa zetu mtazamaji, afisa wa polisi kwa jina la Friday Barasa aliyemuua na kwa kumpiga risasi naibu wa OCS katika kaunti ya Makueni aliwasilishwa katika mahakama ya juu mjini humo. Barasa ambaye alifaa kukiri ama kukataa mashtaka dhidi yake hakufanya hivyo baada ya ripoti ya daktari kumzuia. Barasa amezuiliwa katika hospitali ya Mathare kwa miezi miwili huku kesi hiyo ikitarajiwa kutajwa tena tarehe 20 mwezi wa Februari. Mahakama hiyo iliamuru afanyiwe uchunguzi wa kiakili.
You have notified the advocate that you are preparing the information. Are you set?
Na mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Mimi naitwa Ali Manzu. Kwenye muda usiokuwa mrefu mwanahabari mwenzangu Abula Ahmed atakuwa ni mwenye kuchukua usukani kwenye kipindi cha Zilizala Viwanjani, kipindi ambacho kinaangazia michezo kutoka viwanja mbalimbali, sio hapa nchini pekee bali hata kimataifa. Tukutane tena mwendo wa saa 1 kamili kwenye KTN Leo kwa taarifa zaidi. Hadi wakati huo, endelea kuwa nasi.